Umeshamwandikisha mwanao Iqra Integrated Academy? Skuli ipo Mpendae, mkabala na kiwanja cha Binti Hamran. Inachukua watoto wa daycare kuanzia umri wa mwaka 1 mpaka 5. Inasomesha masomo ya nasari kwa lugha ya Kiingereza na masomo ya dini pia. Ewe mzazi mlezi, wahi mapema kumwandikisha mtoto wako. Usajili unaendelea, fomu zinatolewa bure. Fika ofisini kwetu Iqra Integrated Academy au tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram Iqra_integrated_academy, Facebook Iqra_integrated_academy. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679182054 au 0679172054. Wahi kumwandikisha mtoto wako Iqra Integrated Academy.
Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumaini mwazima nyote. Naomba nitoe pole kwa wale wote ambao tunasumbuliwa na hizi homa zilizoingia sasa hivi. Unahisi maumivu katika viungo, maumivu ya mgongo, lakini si hilo tu, unahisi sometimes kama kuna kongoa kwenye kifua hapa. Naweza yani ni hivyo. Naweza nikakusaidia kitu ambacho mimi kimenipa afueni kwa kiasi kikubwa sana. Nimeondokewa na maumivu ya mgongo, lakini pia nimeondokewa na maumivu ya viungo. Nilichobakisha sasa hivi ni kifua tu kuangura, lakini pia na kamasi pua iliziba, lakini alhamdulillah Allah amejalia shifa katika kile ule mchanganyiko wa kinywaji ambacho huwa napenda sana kukinywa, nilikiacha, lakini baada ya kunitokea hii hali nimeamua kukirudia. Na kinywaji chenyewe ni tangawizi, ukiwa unachanganya pamoja na limau ambalo unalimenya na kulikata na kuliingiza katika mchanganyiko huu wa tangawizi pamoja na limau. Lakini si hicho tu, bali ni UWATU unachota kiasi kidogo, na hapo unatia punje moja ya HALMITI na unamalizia na HABASODA. Ukifanya mchanganyiko wa hivyo vitu nilivyokutajia, nachanganya mwenyewe kama una chupa yako unachanganya. Baada ya hapo unapata kinywaji ambacho kinafanya kazi kubwa sana ndani ya mwili, kwa sababu kazi ya HALMITI ni kubwa sana, ina deal na kifua pamoja na kamasi na vitu vyote hivi hapo ni vinavyohusiana na mfumo wa upumuaji. Lakini si hayo tu, HABASODA inachangia kiasi kikubwa katika kutengeneza mbegu zinazopigana na maradhi ndani ya mwili. Ndio maana Mtume akasema kwamba HABASODA inatibu maradhi yote kasoro kifo. Lakini pia UWATU unasaidia katika kufanya mfumo wa usafirishaji wa damu mwilini kufanya kazi vizuri, lakini pia inaondoa sumu mwilini. Hii ni kazi nzuri sana ya UWATU. Limau linajulikana kazi yake kuongeza vitamin C ambayo ni kitu ambacho tunakihitaji katika kutibu maradhi mbalimbali yaliyoko ndani ya mwili. Na tangawizi ina umuhimu mkubwa sana wa kuziba mifupa, mishipa. Kwa hiyo hivi vitu vyote tunavihitaji, na Allah huenda akajalia shifa yako kupitia hivi vitu. Tupeane pole sana, hii homa kidogo ni ngumu, ikikupiga viungo vyote vinauma. Kwa hiyo tunajaribu kusaidiana, kama mimi nimepata shifa huku kupitia kwa tangawizi na hivyo vitu nilivyokutajia, basi na Allah na wewe huenda akajalia shifa ukaipata katika hivi vitu. Asante na karibu.